Uhamiaji tunaitegemea kusimamia mianya ya watu wenye nia mbaya kutoka nje za nchi kuingia nchini, tuwadhibiti. Lakini udhibiti wake ni lazima tujue kwanza anakuja kufanya nini na anatoka wapi. Je, anakuja na nini? Pale ambako hatujiridhishi, hatuna mamlaka kumruhusu mtu yoyote kuingia ndani ya nchi. Sasa tunazo hizo habari kwamba afisa wetu ndani ya uhamiaji ameruhusu Wasomali 50 kuingia nchini bila ya utaratibu wote. Ni kwa mapenzi yake tu ameruhusu hao kuingia nchini. Sasa hiyo ni dosari. Sasa mnapoleta 50, kesho tunaweza kuleta 100. Ndio kwa sababu niliuliza pale katika kipindi cha Julai tunazo taarifa kwamba kuna Wasomali 50 wameingia, wamepewa vibali. Sasa tulidhani ni vibali kwa utaratibu wa kawaida ambao kamishna anautoa, kwamba mtu anajaza fomu, anajadiliwa kwenye kijiji, wanakaguliwa kupitia watendaji wa vijiji, kata, mpaka kamati za ulinzi wa wilaya, hatimaye mkoa ndio unapendekeza uhamiaji. Kule mkoani kwenye kamati ya ulinzi wa usalama kunakuwa na afisa wa uhamiaji. Prosesi yote inapopita wao wanakuwepo. Lakini hili lilotendwa na huyu afisa wetu deputy commissioner ni mapenzi yake yeye na Wasomali. Hatuwezi kuleta mapenzi na Wasomali halafu karuhusu watu waingie nchini kwenye nchi ambayo ina taratibu zake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameagiza huyu afisa asimamishwe kazi na uchunguzi ufanywe mara moja wa nini amefanya, kwa yapi, kama kulikuwa na hongo tujue, na tukishagundua achukuliwe hatua vile vile. Sasa Mheshimiwa Waziri, nakuagiza huyu muundie tume na ufuatilie kwa kina, tujue ni kwa nini aliruhusu hawa Wasomali 50 kuingia nchini. Ni kitu gani kilimsukuma kutoa vibali kwa Wasomali 50? Si hawako Tanzania, wametoka nje ya nchi, wanaingia moja kwa moja na kupata vibali moja kwa moja. Na hili Kamishna General tusaidie, wale wote walioko mipakani, maafisa wetu wa uhamiaji walioko mipakani, wahakikishe wale wanaoingia nchini wote wanaingia kwa utaratibu, na lazima wapitie kwenye boda. Wale ambao wanapita nje ya boda zilizoandaliwa rasmi kwa ajili ya kupokea wageni, zile zote lazima zidhibitiwe, na hawa wanaoingia hapa lazima wakaguliwe kikamilifu, tujue wanakuja kufanya nini nchini, wanatoka wapi, wanakuja na nani, wanakuja na nini, ili tujiridhishe kwamba huyu mtu anayekuja hatuna mashaka kwenye kusababisha hali ya kukosa usalama ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo huyu amefanya kosa kubwa sana kuleta Wasomali 50 wakiwa hawajaishi Tanzania, lakini wao walimwandikia, si waliwasiliana vipi na yeye, akatoa kibali cha kuwaingiza nchini na kuwapa uraia. Hilo ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais mwenye mamlaka ya kutengua uteuzi wake ndio ambaye pia ameamua kwamba huyu afisa wetu Deputy Commissioner anaitwa nani? Grace Hokororo, huyu naye akae pembeni. Waziri ataunda tume ya uchunguzi na of course tutaleta watu wa TIS wafuatilie mwenendo huo, alafu baadaye tutajua.